Hautavuka Yordani na uendelee kuwa jinsi ulivyokuwa. Ina maana baada ya kuvuka maisha yako inakwenda kubadilika kwa viwango vyote vile. Ukiongeza amen, mkono wa Mungu unaongezeka. Ukiongeza amen, magonjwa inakuachilia. Ukiongeza amen, milango inafunguka. Ukiongeza amen, ushuhuda unaongezeka. Nani ataileta zaidi ya jirani yake? Nani ataileta zaidi ya jirani yake? Nani ataileta zaidi ya jirani yake? Biblia inasema mtafanya zaidi ya ile Yesu alifanya. Ndio maana alipoona siku ya tatu Lazaro iko kaburini, Yesu hakwenda. Alijua anayetakiwa kufuka siku ya tatu ni mimi. Alafu Lazaro lazima afanye zaidi ya jinsi nilifanya. Ilibidi asubiri siku ya nne ili Lazaro afufuliwe. Mwaka uliopita 2023 ni ya Yesu, lakini 2024 ni shifre yako wewe. Nani iko na amen zaidi ya jirani yake? Niko na itabiri kwamba utafanya zaidi yenye Yesu alifanya. Kama alitembelea punda, utatembelea ndege. Kama aliheshimika Yerusalemu, utaheshimika dunia nzima. Nasema hivi kwa yule ameingia tarehe ya leo, serikali yenye ilikuwa inakusubiri mu 2023, naona wanaisogeza mu 2094, naona wanaipeleka mu 2094. Manake jioni ya leo ni jioni ya mabadiliko. Jioni ya leo ni jioni ya mabadiliko. Nani anayeamini arukeruke mahali alipo, akiamini kwamba neema inaongezeka? Rakabosika yekenderebosaka yandarabosika. Na waona mlikuwa watatu, wewe mama na familia yako, alafu Yesu ameongezeka mtu wa nne katika jamaa yako. Sasa tunaingia kwa huu mwaka tunaoingia, hautakuwa peke yako. Bwana anaingia pamoja na wewe. Nasema Bwana anaingia pamoja na wewe. Kuna vitu vinatokea siku ya nne. Nyota imeumbwa siku ya nne. Jua imeumbwa siku ya nne. Mwezi imeumbwa siku ya nne. Mwa hii 2024 nyota yako itangaa. Mwa hii 2024 nasema nyota yako itangaa.
Yes, sir.
Nasema nyota yako itangaa.
Yes.
Nipe amen zaidi ya jirani yako.
Amen.
Nasema nyota yako itangaa.
Nyota yangu itang'aa.
Nasema nyota yako itangaa.
Nyota yangu itang'aa.
Na Bwana atakupeleka viwango vya juu zaidi.
Aha.
Nasema nyota yako itangaa.
Yes, sir.
Na niko na amen zaidi ya jirani yake.
Yeah.
Nimesoma Biblia, nimeona fasi maandiko nasema mbingu ilifunguka.
Aha. Aha.
Lakini sijaona fasi andiko nasema mbingu zikafungwa.
Hey.
Ina maana Yesu alipofungua mbingu ilibaki wazi kwa ajili yako.
Wow.
Na tarehe ya leo mbingu iko wazi kwa ajili yako.
Yes, sir.
Tarehe ya leo mbingu iko wazi kwa ajili yako.
Yes, sir.
Na niko na amen zaidi ya pale. Na niko na amen zaidi ya pale.
Amen. Amen.
Uhakika uliofanya Eliya alete mtihani wa moto haujaujua.
Aha.
Eliya alijua nilikuwa nakaa kwa kile kijiti cha Keriati nikikula mikate inayoivya.
Hey.
Na alijua ile mikate inayoivya haikutoka duniani.
Aha.
Alijua mikate inayoivya imetoka mbinguni.
Wow.
Na kama mikate imeivya kutoka mbinguni, manake moto ilibaki mbinguni iliyoivisha mikate.
Jesu.
Ndio maana aliwaambia wanabii wa Baali, atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli.
Hey. Wow.
Na mimi naona Yesu mkate ulioivya.
Yes.
Na kama mlikula Yesu mkate ulioivya, mu 2024 roho wa moto atakushukia.
Yes, sir.
Nasema roho wa moto atakushukia.
Yes, sir.
Naona vijana wa Jehova Nisi watatabiri.
Aha.
Naona mabinti ambao watatabiri.
Panda.
Naona vijana ambao wataona maono.
Yes, sir.
Napanda ngazi nisema hivi, kama kuna wahubiri watatikisa dunia, watatokea kwenye madhabahu haya.
Panda. Napokea.
Watatokea kwenye madhabahu haya.
I receive it.
Vile umeingia jioni ya leo, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Yeah.
Anaenda kubadilisha maisha yako. Nani ataongeza fujo zaidi ya jirani yake?
Yeah. Yes, sir, yes, sir, yes, sir.
Geukia watu watatu wa nne, waambie kuvuka tunavuka.
Kuvuka tunavuka.
Waambie kuvuka tunavuka.
Kuvuka tunavuka.
Mwambie tukutanane ngambo.
Tukutanane ngambo jirani.
Mwambie jirani, kule ngambo maisha yangu haitakuwa jinsi unaijua.
Jirani. Kule ngambo maisha yangu haitakuwa jinsi unaijua.
Yangu imebadilika.
Yangu imebadilika.
Praise the mighty Lord.
Amen.
Kaa nikupakulie mistari. Sina sauti hapa.
Avance papa.
Neema ya usiku wa leo itakupa ushuhuda ambao hautaweza kusahau. Nasema itakupa ushuhuda ambao hautaweza kusahau. Attitude ya voisin au ya voisine isikuambukie. Wengine biko hapa ni balozi wanazoea kutoka 0R. Sasa unaposimama yeye hawezi simama kwa sababu lazima aende loga. Lakini sikiliza, tunapokuwa ndani ya uwepo wa Bwana tunapata vitu ambavyo familia haikutupa. Weka mkono juu, sema Yesu, neno la jioni ya leo
Neno la jioni ya leo ibadilishe maisha yangu.
ibadilishe maisha yangu. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi.
Bwana, jioni ya leo Bwana tuonekanie. Neno lako Bwana itoke na nguvu ya kuja Bwana kutuvukisha ngambo. Maneno yote Bwana ambayo linenewa mabaya Bwana kupitia neno ya leo Bwana imeanza kukoma.
Yakabosika.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno hii Bwana ishuke kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu Bwana. Neema ya jioni ya leo Bwana iafekte maisha yangu na iprojete maisha yangu mu dimension ingine. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, yes, yes. Yes.
Neno lako lilete wokovu, neno lako lilete faraja, neno lako lilete ufungulivu, neno lako lilete njia mahali ambapo njia haikukuwa.
Yes.
Neno lako Bwana lilete Bwana faraja mahali ambapo vidonda vilikuwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yarabosike yente kirebosata.
Neno lako lina nguvu Bwana.
Badilisha maisha yetu
Neno lako libadilishe maisha yetu jioni ya leo.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nasikia neema kubwa. Mtu mmoja nipe amen. Matendo ya Mitume zile sura 28 na mstari wake ule wa 11. Ujumbe unakaa hapa ni mpya, na Roho amenipeleka katika vilindi vya mafunuo. Kwa hiyo natakiwa mtu mmoja avipokee zaidi ya kawaida. Baada ya miezi mitatu tukapanda meli ya Alexandria ambao ilikuwa inakaa hapo kwa kisanga wakati wa baridi, ikatupeleka mpaka Dioskiri. Amen. Tunaweza kaa. Meli ya Alexandria ndio somo la kuvuka nayo. Sijui Wafaransa wataisoma kwa Kifaransa. Meli ya Alexandria. Tunavuka na hili neno ambalo hautalisahau. Kuna meli za Bukavu, kuna meli za Goma, kuna meli za Kalemi, lakini sasa hii inasema meli ya Alexandria. Na ninapewa hili neno bado likiwa mbichi sana. Tukieneza zero, usianze piga kelele. Utapiga kelele utakaporuhusiwa.
Sababu wengine wanatusindikiza kwa mwaka huu. Mungu ameniambia usiku wa leo nilipokuwa nakaa pale katika moyo, ameniambia waambie kanisa limenifurahisha. Mungu ameniambia kwamba tumemfurahisha. Tumemfurahisha kwa vitu viwili. Kwa sababu amenitobokea niliposema mchana kwamba kuna wakati tulimfurahisha. Bwana ameniambia usiku wa leo, mpaka sasa umenifurahisha. Tunapomuinulia hili jengo hapa nyuma, moyo wa Mungu unafurahi. Tunapokusanya watu kuja kukesha namna hii, Mungu amefurahi. Na kama Mungu amefurahi, maana yake na wewe utafurahi. Mtu mmoja aseme amen. Najua tuna wahubiri ambao nitaita watoto wangu wengine kuhubiri nyuma, lakini acha nikuvushe mwaka katika hili neno. Na hili hautawahi kulisahau mpaka utaingia kaburini. Shetani atakuruhusu usinzie. Ijapokuwa hata nyumbani, ukiwa nyumbani saa hizi uko ku TikTok. Alafu usipoteze huu muda. Biblia inasema Paulo anachukuliwa kwenda kusamba Rumi. Na wakamtia katika meli ambayo ilichukua watu 276, 276 personnes. Lakini wakati wanataka kusafiri, Paulo akawaambia tusisafiri, kwa sababu naona tuko wakati mbaya ya hiver, na Bwana ameniambia hii safari tusiende, kwa sababu alikuwa mfungwa. Neno lake lilikuwa halina nguvu yoyote. Unajua neno unaweza kuwa nalo na linakosa nguvu kwa sababu umefungwa. Kwa hiyo wakamwambia hatuwezi tukusikilize wewe Paulo, safari imepangwa na lazima tuondoke. Na Biblia inasema walipokuwa kwenye safari wakakuta mpepeo ambao unaitwa Erakilo, mpepeo ambao haujawahi kutokea. Na zoruba ikamnyang'anya kapiteni meli na ikaanza kuiendesha meli ngambo zote zile. Siku ya kwanza ilitokea zoruba, siku ya pili ilitokea zoruba, siku ya tatu ilitokea zoruba, mpaka siku 14. Safari ambao wangelitembea kwa masiku mbili wakafanya siku 14 pasipo kuona nje. Watu walikuwa wamekufa. Na Biblia yenyewe inasema ndani ya hii meli hakuna yeyote aliyeongea, kwa sababu watu walishikwa na hofu, walishikwa na bumbuazi ya kujua hatuwezi kuponyoka shida ya siku 14. Nampenda Mungu sana. Akaona kitu alichokiweka ndani ya Paulo. Akaona zile makanisa ambazo zitafunguliwa na Paulo. Akaona jinsi injili itafikia mataifa. Akamsukuma malaika wake ndani ya ile meli. Akamwambia Paulo, amka niongee na wewe. Labda umekuja hapa ukiwa kawaida sana, lakini nasimama kama malaika mbele zako, kwa maana Mungu anaona kazi ile iliyo mbele yako. Nakuja kukupa ujumbe wa jioni ya leo, nikwambie kwamba kwa ajili yako wewe uliye hapa, hata jamaa yako haitaangamia. Malaika akamwambia Paulo, Bwana amenituma kwako nikwambie, hii meli ambayo unakaa ndani itapotea. Vitu vilivyo ndani ya meli vitapotea. Lakini wewe mtumishi wangu Paulo na wanaokuzunguka wote hawatapotea. Ukweli ni kwamba wale watu wanapaswa potea kwa sababu waliasi maneno ya Paulo. Lakini kwa sababu ya agano ya Mungu kwa Paulo, Mungu anamwambia Hata wanaotembea na wewe hawatapotea. Haijalishi mjamaa yenu mna wachawi, mna wapagani, mna watu wamjue Mungu na waliandaliwa kufa, lakini kwa ajili yako wewe hata ile mauti haitatokea. Nani kona amen zaidi ya mwenzake? Kwa ajili ya agano Mungu amefanya na mimi, nasema hata wewe hautapotea. Na ulikuwa ni ujumbe ambao ni mchungu kwa kutafuna, kwa sababu anasema meli itapotea. So anasema meli ikipotea tutaenda wapi? Kwa hiyo Mungu alitaka mwambie Paulo, usafiri unaweza haribika, lakini safari itaendelea. Aliyekusaidia kwenye maisha anaweza kuacha, lakini maisha yako itaendelea. Bwana alitaka mwambie Paulo, uzima wako ni wa maana zaidi ya hii meli. Na Paulo akasema, sasa kwa roho itawezekana namna gani meli ipotee na mimi niokolewe na vitu vitapotea? Nataka nimwambie mtu mmoja aliye hapa tarehe ya leo, vitu, meli, marafiki hawana maana kuliko uzima yako. Mungu anaweza ruhusu vyote vipotee na kuandalia vingine vilivyo vizuri zaidi ya kawaida. Nani kuna amen zaidi ya mwenzake? Kwa hiyo Paulo aliyekuwa na hekima ya kusikiliza neno la Bwana alipokea vizuri, lakini akasema nitalieleza namna gani hili? Nani atanielewa? Walikuwa kimya. Akawaambia, enyi wanaume watu 276, msiogope. Hata mnaiona zoruba, malaika wa Bwana ameongea nami na anasema meli itapotea, vitu vitapotea, lakini ninyi hata nywele yenu haitapotea kwa sababu yangu. Akamwambia, uliona malaika wapi? Akasema subiri mtaona. Upepo ulipozidi akawaambia shusheni nanga. Alafu mbao zikaanza kupasuka. Na mbao zikipasuka anawaambia mzipange juu ya bahari. Na mkizipanga juu ya bahari mpande juu ya zile mbao. Watu wakaanza enea kwenye mambao, watu wakaanza vuka, wakajikuta wako kwenye kisanga cha Melita, lakini wakaangalia kwenye bahari, meli imeshapotea, vitu vimeshapotea, lakini wao, nataka nimhakikishie mtu mmoja hivi, alichokisema Bwana juu ya maisha yako katika ndoto wala unabii, katika ndoto au fikra zako au dhamiri safi, hata miaka ipite itatimilika. Nani iko na amen zaidi ya pale? Hakuna utofauti wa kutosha kati ya meli kupotea na vitu kupotea, lakini Paulo aishi na ile neno ambayo inasema mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Bwana. Naongea na kila mtu ambaye anabeba unabii ndani yake. Naongea na kila mtu ambaye Mungu ameshamwambia atamuinua. Naongea na kila mtu ambaye Mungu amempatia ndoto ya kuinuliwa. 2024 ni année ya accomplissement juu yako. Alichokisema Bwana nasema kitatimia. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya jirani yake. Weka mkono juu, sema itatimia. Sema kwa sauti, itatimia. Nasema kubarikiwa yako itatimia. Ndoa yako itatimia. Kupanuka kwa Jehova Nisi itatimia. Mabadiliko kiroho na kimwili itatimia. Nao wakaona meli inapotea, lakini wote ni wazima. Ndipo wakatambua kwamba Paulo si mfungwa. Wakatambua kwamba Paulo ni mtumishi wa Mungu. Na Biblia yenyewe inasema tulipokwisha kuokolewa ndipo tukajua kile kisanga kile kimeitwa Melita. Aseme washenzi wenyeji wa Melita wakatufanyizia mema kuliko desturi yao, wakatuwashia moto, wakakaa Melita. Je, mnajua walikaa Melita miezi 3? Na kwa sababu gani walikaa Melita?
Ni kwa sababu meli ya Alexandria ilikuwa inatoka Alexandria inaenda kwa kisanga ya Melita, kisha saison ya hiver ikaikuta Melita. Kwa hiyo hii meli ya Alexandria ilikuwa tena haina uwezo ya kutoka pale ili irudie kwao Alexandria. Ilibidi ikale pale Melita mpaka isubiri upepo uishi. Kwa hiyo upepo ukiisha, ndio hii meli nayo itatoka na itaanza kurudia. Na jambo la hatari ni kwamba watu wa Melita walikuwa hawatoke Melita kwenda Alexandria, ilikuwa inachukua mizigo. Kwa hiyo meli ya kwanza iliyozama ni meli ya watu ambao hawakusikia shauri ya Paulo kwa kujua kwamba ni saison ya hiver. Lakini meli ya Alexandria wenye nao walikuwa wanachukua shauri ya kujua tukienda na upepo huko tutazama. Kwa hiyo walitaka kutoka, lakini Bwana akasema no. Ile upepo ambayo inasumbua Paulo kwenye bahari isiwie hii meli ya Alexandria, iwazuie, kwa sababu wakitoka wanaenda wale wakina Paulo watakosa usafiri. Kwa hiyo meli ilikaa pale, mwezi wa kwanza ilikaa pale, mwezi wa pili ilikaa pale, mwezi wa tatu. Kwa nini miezi tatu? Biblia inasema vitu vyote walivyokuwa wanavipoteza ndani ya bahari, watu wa Melita wakawarudishia navyo. Kwa hiyo iliomba wakamate miezi tatu ili warudishe kila kilichopotea. Na baada ya miezi tatu wako wanaongea, tutasafiri namna gani? Mbona hakuna meli? Watu wa kijiji wakawaambia, hapa kuna meli ya Alexandria. Jambo la hatari ni kwamba meli haifanane. Emmanuel 4 na Akonkwa labda haifanane, maplas assise hazifanane. Lakini walipotoka Melita wanaingia ndani ya meli ya Alexandria, maandiko inaonyesha kwamba wote wakaenea nafasi yao. Na hii meli ilikuwa nguvu kuliko meli iliyopotea. Hiki kitu kimeniingia sana katika ufunuo. Kumbe Mungu anaweza chelewesha mtu mmoja quelque part juu yako tu. Hakuna mtu kwa hapa anipe amen zaidi ya mwenzake. Kumbe Mungu anaweza fanya fie moya achelewe tu kuolewa juu muone. Kumbe Mungu anaweza ruhusu garson moya kwetu kesheni juu ukutanane naye. Manake meli ya Alexandria ni meli ambayo ilitii wakati wa baridi, lakini ile meli ya kwanza haikutii. Na nikipanda katika ufunuo naona meli ya kwanza ni Musa ambaye alivusha Israeli bahari ya Shamu, lakini akakufia ndani ya jangwa kwa sababu aliasi. Lakini meli ya pili ni Joshua ambayo Mungu alikuwa anaipanga kwa ajili ya taifa la Israeli ili waingie Kanani. Nainua mkono wangu juu. Sijue nani mwenye alikuacha mwaka uliopita, lakini Mungu anakuandalia meli ya Alexandria ambao utaingia ndani yake na itakupeleka kule unapokwenda.
Yes, sir. Yes, Papa.
Na niko na amen zaidi ya jirani yake.
Amen.
Ambia watu watatu, meli ya Alexandria haiko hata ya kwetu.
Meli ya Alexandria haiko hata ya kwetu.
Haiko ya kwetu, lakini itageuka msaada kwangu.
Yes, Papa. Aha.
Wakati Mungu anataka kuinua, anakuletiaka étranger, anageuka aide kwako.
Oh!
Mwenye alisaidia Farao ni étranger.
Mwalimu.
Mitume wote walikimbia Yesu, lakini étranger Simoni Mkirene akachukua msalaba ya Yesu.
Oho.
Ane 2024 Mungu anakuletea mtu mwenye ujue watageuka msaada kwako.
I receive it. Yes.
Nipe amen mara tatu zaidi ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Praise the mighty Lord.
Hallelujah.
Fanya hivi.
Yeah. Yeah.
Fanya hivi.
Yeah.
Shangilia miujiza.
Rakaboseke yanderebosaka yenderebosika yandarabosaka.
Shangilia baraka yako. Ruka kwa ajili ya surprise.
Nani ataongeza amen zaidi ya kawaida?
Ruka, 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 ruka. Zaidi ya kawaida, zaidi ya jirani.
Nani ataongeza amen zaidi ya kawaida?
Nani atapiga kelele?
Tuko tunaingia na 6 mwane 2024.
Yes sir.
Reseke yandarabosaka yekebosika
Yaratalababobobosha. Yes sir. Iyo.
katika.
Jina la Yesu.
Kumbe Adamu wa kwanza ni meli iliyoasi, lakini Yesu Kristo ni meli ya Alexandria.
Aha. Jesus.
Kumbe mvinyo ya kwanza ilibidi iishe ili mvinyo ya pili itokee, ni meli ya Alexandria.
Hey. Aha.
Kumbe iliomba giza itangulie kisha nuru ije, ni meli ya Alexandria.
My God.
Iliomba ile kazi ulikuwa nayo ishe ili upate kazi ya heshima, na utasema ni meli ya Alexandria.
Yes, Papa. Yes, yes, yes. Meli.
Mtu mmoja anipe amen zaidi hapa. Je vais encourager quelqu'un.
Avance, Papa.
Hata ulipoteza kila kitu, uzima yenye libakia ndani yako, Mungu ataandaa meli nyingine juu yako.
Aha. Yes.
Nasema Mungu ataandaa meli nyingine juu yako.
Hallelujah.
Na niko na amen zaidi ya jirani yako.
Napokea. Napokea.
Iliomba wamtoshe Yona katika meli ya kawaida ili Mungu amweke ndani ya samaki, meli ya Alexandria, ambao ukiingia ndani ya ile samaki, taye yako na ya samaki vinaeneana mwestoma.
Hey. Jésus. Oh.
Biblia yaniambia kama Yona alibana mwestoma ya samaki.
Uh-uh.
Manake Mungu aliumbia Yona samaki yenye iko na taye yake.
Juste encore.
Mungu akuumbie mwata comprendre maisha yako.
Jésus.
Mungu akuletee mtu mwenye.
Come on, Papa.
Ambia jirani, jirani,
Jirani,
kutokunielewa yako
kutokunielewa yako si kusema mimi ni mbaya.
si kusema niko mbaya. Wewe uko samaki ndogo, siwezi enea ndani yako.
Wewe ni samaki ndogo, siwezi enea ndani yako.
Mungu ataleta meli ya Alexandria.
Ay, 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 ay.
Nasema hapa Jehova Nisi, Mungu ataleta meli ya Alexandria.
Yes, Papa.
Nani iko na amen zaidi ya jirani yako?
Amen. Yeah. Fungua vitu Papa.
Kwa nini tujiue?
Kwa nini?
Baba yako alifariki, Mungu akabaki.
Amen.
Mtu wa maana alikuacha, lakini utasaidiwa na wa maana zaidi.
Amen.
Katika safari ya kuingia kwenye miujiza yetu, kuna watu wanatuachia njiani, lakini safari inaendelea.
Hallelujah. Yes.
Nataka encourager mtu mmoja usiku wa leo.
Aha.
Hata watu wakikuacha, maisha yako iendeleshe.
Yes.
Usisimamishe maisha juu ya matokeo ya mganga.
Uh-uh.
Mwenye alisema uko na ukimwi ni mganga tu.
Yes, sir.
Mwenye alisema hautaendelea ni mganga tu.
Come on, Papa.
Lakini Mungu anafungua neema ya kipekee juu ya maisha yako.
Yes, yes, yes.
Nasema anaifungua juu ya maisha yako ili wakutane na meli ya Alexandria.
I receive it. Ah.
Iliomba wafanye miezi mitatu, na ili ukutanane na ile meli ya Alexandria iliomba ufike mwane 2023 kisha uingie mwane 2024, parce que kule njo meli ya Alexandria na kusubiri.
Aha. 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 Jésus.
Na itabiri juu ya madhabahu ya Jehova Nisi.
Aha. Come on.
Safari yako inaendelea, maisha yako inaendelea, baraka yako inaendelea, miujiza yako inaendelea.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Nani atanipa kelele zaidi ya kawaida?
Yes.
Praise the mighty Lord.
Hallelujah.
Sijui niongeze au niachie pale.
Ongeza Papa.
Sijui niongeze au niachie pale.
Ongeza Baba.
Kwa injili hii wataweza walozi?
Hawataweza.
Nasema kwa injili hii wataweza wachawi?
Hawawezi.
Mlozi wa jamaa yako niko na mtundika katika jina la Yesu.
Ehe.
Mwalimu afungue wala aache.
Fungua Papa.
Ina maana katika ufunuo mkubwa, hii meli ya Alexandria ilikwama Melita kabla Paulo aanze safari,
Aha. Aha. Jésus. Hey. Hey. Hey, mwalimu.
kwa sababu tumeambiwa imefanya zaidi ya miezi mitatu, ijapokuwa Paulo alifanya siku 14 ndani ya bahari.
Aha. Jésus.
Manake hii meli ilikwama pale kabla Paulo waanze safari. Ndio maana Mungu alipata ujasiri ya kumwambia hii meli itapotea, kwani Mungu alijua kuna meli nimeshaandaa.
Ah. Yes.
Kwa tafsiri nzuri ya Ufunuo, Mungu hawezi funga mlango na yafungula ingine.
Aha. Oh! Aha.
Kabla Mungu akunyang'anye mtu, alishakaandaa mwingine mwenye iko pale.
Yes, Papa.
Kabla Mungu akunyang'anye kazi, alishakaandaa ingine yenye iko pale.
Yes, sir.
Sijui nani iko na amen zaidi ya jirani yako.
Amen.
Nipe amen mara tatu, Jehova aifanye juu yako.
Amen. Amen. Amen.
Sema meli ya Alexandria
Meli ya Alexandria imeshaandaliwa kwa ajili yangu.
imeshaandaliwa juu yangu. Acha maisha ya kujiuliza tena, hii inapotea sitaionaka. Ile ambayo inaandaliwa ni nzuri zaidi ya ile.
Yes.
Kama umepoteza furaha miaka na miaka, hii mwaka tunaanza, furaha yako inakuja.
Yes. Ah!
Nani iko na amen zaidi ya jirani yake?
Napokea. Amen.
Sijui nifungue au niache.
Fungua papa.
Ile meli ya kwanza ingemfikisha Paulo Italia, angelifika kama mfungwa.
Aha. Kweli.
Sijui kama mimi nasema kweli.
Kweli papa.
Ile meli ya kwanza ingempeleka Italia, wangempokea kama nani?
Prisonnier. I.
Lakini atakapoingia meli ya Alexandria, hawatampokea kama mfungwa, watampokea kama mhubiri wa habari njema.
Aha. Hey.
Kwa maana walivyoviona Melita vinawakamilishia kwamba huyu si mtu wa kawaida.
Ah. Yes, sir.
Meli ya kwanza haikuonesha valere yako, lakini ya Alexandria itarevele identite yako.
Aha.
Praise the mighty Lord.
Aha. Hallelujah.
Na itabiri juu ya hii madhabahu, Mungu akukutanishe na mtu mwataiwa valere yako, na watu wakikuona watambue kwamba Jehova Nisi kuna Mungu aliye hai.
Yes, Daddy. Napokea. Yes, sir. Yes, sir.
Waambie watu watatu, uchawi sitagusa.
Uchawi sitagusa. Ile.
Praise the mighty Lord.
Hallelujah.
Fanya tu hivi useme ile meli inakuja.
Ile meli inakuja. Tangaza, tangaza, meli inakuja.
Rabo seke yanda rabo seke.
Meli ya pili inakuja. Meli ya Alexandria inakuja. Meli ya faraja.
Mtu mmoja anipe amen zaidi ya pale.
Amen.
Nipe amen zaidi ya jirani yako.
Amen.
Nifungue au niache?
Fungua papa.
Mnanikubalia kama meli ya Alexandria ilikuwa kwenye kisanga cha Melita kabla Paulo afike pale?
Ndio.
Mnakubali kile kitu?
Ndio.
Katika ulimwengu wa kiroho, Mungu alijua kuna siku Adamu atafanya dhambi na atajikuta iko uchi, hana mavazi.
Ndio. Hey.
Ndio maana kondoo wala nyama iliumbwa mbele Adamu aumbwe, ili siku atakuwa uchi Mungu achinje kondoo na amuvike mavazi ya kondoo.
Hey. Aha. Yes, sir.
Ina maana kabla shida yako ifike, Mungu aliandaa jibu tayari. Mungu aliandaa baraka tayari.
Come on.
Isikusumbue kukataliwa na watu.
Come on.
Mungu ataruhusu mtu mwenye ana valeri ya kudharau, kisha watu wa valeri wa kuheshimia zaidi.
Yes, sir.
Nani iko na mema zaidi ya mwenzake?
Hey! Aha. My father, my father.
Kaa chini ufikirie, kwa nini wanaandika ile meli ilikuwa ya Alexandria? Kwa nini walitaka kutuambia kwamba haikukuwa ya Melita?
Kwa nini? Aha. Cha. Mwalimu.
Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Haikukuwa ya Melita, haikukuwa ya Jerusalem, ilikuwa ya Alexandria. Imetokea mbali, kumbe inageuka msaada kwa Paulo.
Amen.
Mungu analeta mtu ambaye anatokea mbali, mtu ambaye atakuwa faraja kwako, na utajua huu ni unabii wa makesha wa ile siku tulikuwa Jehova Nisi, ambao Mungu ananiconnect na mtu ambaye atakuwa baraka kwangu chini ya upako Mungu alionipa, nikivaa viatu vya upako, nikikumbuka maneno ya agano tuliongea naye.
Hallelujah. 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 Yes. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Hey!
Maisha ya yatima moja inabadilika tarehe ya leo.
Vamos!
Maisha ya mtu mmoja inabadilika tarehe ya leo. Aliyekutoa pale ulipokuwa akakuleta Jehova Nisi, atafanya na wewe vitu zaidi ya pale ulipokuwa.
Yes, sir.
Kwa maana Mungu anakutosha kwenye hakuna utukufu.
Rabashata.
anakuleta mahali ambapo kuna utukufu. Praise the mighty Lord.
Hallelujah. Amen. Jésus. Hey! Avance encore, papa.
Tunaanza mwaka wa mabadiliko.
Yes.
Tunaanza mwaka wa miujiza.
Yes, sir.
Tunaanza mwaka wa kuendelea safari. Wao wanakuambia pesa ziliisha, endelea tu. Wanakuambia mahindi imeoza, endelea tu. Wanakuambia una ukimwi, endelea tu. Kule mbele solution yako iko.
Yes, sir.
Kuna siku taamuka diabete imeisha tayari.
Amen.
Na leo asubuhi tu hii tumeshaingia.
Yes, sir.
Umehesabiliwa tayari kwa watu walio hai. Na saa hii tuko ane 2024.
Ah.
Mtu mmoja alete kelele zaidi ya jirani yake.
Yeah. Kelele.
Mtu mmoja alete kelele.
Nani aongeze kelele, kelele, kelele. Shangilia, shangilia. Ongeza kelele. Ruka, ruka mahali ulipo. Ruka, ruka, ruka. Ruka ukishangilia. Ruka ukipiga kelele ya shangwe. Ruka, ruka, ruka.
Rakaboseke yandarabosika yenderebosika zike yenderebosaka yenderebosika yenderebosaka yenderebosaka yendereboseke yekebosika yandarabababa yekebosaka.
Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Resatala baba, baba, baba. Ongeza makofi. Ongeza kelele. Katika jina la Yesu. Yesu. Yes. Kerebrasuta labayea.
Nipe amen zaidi ya kawaida.
Amen.
Nikuongezee maneno mawili makubwa ambayo itakuwa baraka kwako.
Ongeza papa.
Mstari wa 10 wa kile kitabu inasema hivi: walipotuaga kutoka Melita wakatupa vitu tulivyovihitaji.
Aha. Aha.
Soma Biblia ukiwa nyumbani.
Fungua papa.
Tulipotaka kutoka Melita wakatupa vitu
Tulivyohitaji.
tulivyovihitaji.
Hey. Aha.
Kwa tafsiri nyingine, hawakutupatia vitu walivyovitaka,
Aha. Oh.
lakini walitupatia vitu
Tulivyohitaji.
tulivyovihitaji.
Hey.
Ujumbe unaupenda sana. Kuna wakati watu wanakupa ndoa yenye hautaki, wanakupa nyumba ambayo hautaki, wanakuambia ukamate tu kile kiatu vile.
Kama hautaki. Aha. Aha.
Lakini walipotoka pale Melita walipewa vitu walivyo vihitaji.
Vitaji. Eh.
Kwa tafsiri nzuri, manake ni wao ndio walikuwa wanasema tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, tunahitaji hiki, na wakapewa walivyo vihitaji.
Aha. Iki. Aha. Aha. Vitaji. Eh.
Manake meli iliyopotea ilipoteza vitu ambavyo havina maana, lakini vitu vitakavyoingia kwa meli ya Alexandria ni vitu tulivyo
Oh. Vitaji.
Ane 2024 utaishi shwa zako.
Hey.
Nasema utaishi shwa zako.
Say, ah, my father, my father.
Nani atarukaruka zaidi ya jirani yako?
This is too much, Papa. This is too much.
Sema nitaishi shwa zangu.
Nitaishi shwa zangu, nilivyovihitaji nitaviishi, nitakavyovihitaji nitavipata katika.
Praise the mighty Lord.
Amen.
Sema ndaishi shwa zangu.
Taishi shwa zangu.
Manake kuanzia leo utavala shwa yako, utajenga nyumba ya shwa yako, utaoa mwanamke wa shwa yako, utaolewa na bwana wa shwa yako, utaikala mukartie ya shwa yako, hawatakuoblige tena.
Aha. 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 My God. Jamais.
Sema shwa zangu mimi nazijua.
Shwa zangu mimi nazijua. Mimi nazimaîtriser. Mimi nazimaîtriser bien.
Nani iko na amen zaidi ya mwenzake?
Amen.
Mwalimu aongeze wala aache.
Ongeza papa.
Mwalimu aongeze wala aache.
Ni somo tamu sana.
Katika ulimwengu wa kiroho, meli ya kwanza ilipopotea, tukubaliane, ni mbao zilianza kupotea.
Aha. Aha.
Na baada ya meli kupotea, ni vitu vilianza kupotea.
Yes.
Alafu watu wakaokolewa.
Wow.
Tujue tunaelewana vizuri.
Ndio.
Fanya hivi.
Sema ni meli ilianza kupotea.
Ni meli kilianza kupotea.
Kisha vitu vikafanya nini?
Vikazama.
Kisha tukafanya nini?
Tukaokolewa. Fungua papa, fungua.
Niko mwalimu.
Fungua papa. My father, my father. My general. Declara.
Watanzania waliniita rabi.
Rabi.
Wakanambia rabuni, rabuni fungua.
Fungua mwalimu.
Nilifikiri wamenishimanga, niko mwalimu.
Mwalimu.
Mungu akikupa neema anakupa neema.
Yes, Rabbi.
Ni meli ilipotea.
Aha.
Kisha vitu vikafuata, kisha watu wakatoka.
Aha. Ndio.
Na katika ulimwengu wa kiroho, walipoingia kwenye meli ya Alexandria, ni meli ilitangulia baharini, na kabla waingie kwenye meli mizigo ilifuata, kisha mizigo kufuata nao wakaingia.
Yes. Aha. Oh! My God.
Oh my God. Niko natabiri kwa baraka yako isha kutangulia, na wewe unaenda ingia kwenye baraka zako ziko.
Yes. Ay, ay, ay.
Donc mariage yenye utaolewa ndani, mariage yenye iko na kila kitu. Oh my God.
Iye! Deklara papa.
Je, mwalimu iko naongea?
Sana.
Hii année haiko ya négociation.
Jamais.
Hii ni année ya kudéclarer.
Déclarez papa.
Nasimama sa déclarer tarehe ya leo.
Déclarez papa.
Kuduane ku frontière ya mbinguni kulikuwa miujiza yako, kulikuwa ndoa yako, kulikuwa baraka yako.
Aha. Aha. Aha.
Na mimi naona unaikala pembeni huko nalia.
Jésus.
Nasimama kukupatia haki yenye iko yako, ipokee.
Napokea. Je reçois.
Mtu mmoja aseme I receive.
I receive it. Yeah.
Nipe amen zaidi ya jirani yako. Nikinguruma kama simba, miujiza inatembea kwenye maisha yako.
Simba.
Nasema inatembea kwenye maisha yako.
Hallelujah. Wow.
Biblia haijasema, ni mimi nasema. Walipofika Rumi, Warumi wakawauliza, mbona tumeambiwa mlikuja na meli fulani? Sasa hii ni meli ya nini?
Ya Alexandrie.
Ya Alexandria. Imekuwaje?
Hey.
Jibu ni moja, ya kwanza ilipotea, lakini hii Mungu akatuandalia.
Aha. Yes.
Vilifanyikaje?
Aha.
Muulize Paulo.
Wow.
Huyu si mfungwa, huyu ni mhubiri wa habari njema.
Wow. Wa habari njema. Aha.
Ndio maana napenda maneno ya Paulo. Anasema mimi mfungwa wa Yesu Unajua maana ya kile kitu alitaka ambia wa Roma, mimi si mfungwa wenu.
Kristo. Aha. Ni mfungwa wa Yesu.
Mimi mfungwa. Hii mwaka utafanyiziwa livraison à domicile.
Oh.
Nasema batakuletea vyako.
Hey. Kwa adresse.
Hii ma agence ziliimite tu.
Aha.
Mwenye aliishi livraison à domicile wa kwanza ni Eli.
Jésus.
Kiomboombo ilikuwa namletea vyake.
Chakula.
Na mimi natabiri baraka yako itakufuata kwako wewe.
Je reçois.
Itafika mpaka kwako. Sema la livraison à domicile.
La livraison à domicile. Inilocalisé.
Fanya hivi.
Iye.
Sema kufa sitakufa.
Kufa sikufi.
Mimi nitaishi.
Mimi nitaishi.
Nitatangaza makubwa ya Bwana.
Nitatangaza makubwa ya Bwana.
Anapofika Roma ndio anasema sionee injili haya. Kwa sababu ni nini?
Aha. Ni uwezo unao uokovu.
Ni uwezo wa Mungu uletao. Maana ya hii maneno ni kitu gani? Nimetoka kwa kisanga cha Melita, nimetaka kufa pale, lakini kilichoniokoa ni injili. Kwa maana injili ni uwezo wa Bwana.
Oh. Aha.
Ni pale tunasema Jehova Nisi, kwa injili tutafaulu, kwa sababu injili ni uwezo wa Bwana.
Tutafaulu. Yes, papa.
Kama laana ya jamaa iko na baraka ya jamaa iko, na wewe utakuwa mwanzilishi wa baraka ya jamaa.
Sio. Yes, sir. Yes.
Fanya hivi. Sema adui zangu leo naachana na nyinyi.
Adui zangu leo naachana na ninyi.
Laana, magonjwa, naachana na ninyi.
Laana, magonjwa, naachana na nyinyi.
Mikoshi, naachana na ninyi.
Mikosi, naachana na nyinyi.
Tarehe ya leo naachana na ninyi.
Tarehe ya leo naachana na nyinyi. Yes.
Mnaamini kile kitu?
Ndio.
Mnaamini kama hii mwaka ni yetu?
Ndio.
Unajua wakati wanafunga Paulo, Prophet Dave, mwa ile mizigo walikuwa wanafunga Paulo, wanatia mizigo, ndimo walikuwa wanaweka vikaratasi vya kumushtaki maneno.
Aha.
Iliomba vipotee baharini.
My God. Hey, mwalimu.
Iliomba vipotee baharini.
Masafi.
Ukiona mtu anatoka maisha yako ujue ni buhanya njoo yenye natoka.
Buhanya papa.
Unajua maana ya buhanya?
Ah, ni
Oh, alinikatala juu ni buhanya njoo inatoka.
vraiment.
Usiforsa keke kinatatoka. Mungu anajua kama hiki kinataka kuua.
Aha. Ni buhanya papa. My father, my father.
Mtu alisha ukatalo kuna shika makwama tena kwake unashika. Acha buhanya ibakie.
Buhanya papa. My.
Nyamu yo maisha kuna saa tu mtu anasikia kabia vale nguo ya mpya gisi niko hapa.
Hey, atanjo.
Labda wanisikie vizuri. Kuko tu wakati unajisikia yako vale kakitu ka
Eh,
oyajisikiaka.
sana.
Hata unakula nyama unasema hata kamaragi tena ka.
Kakuwe pale.
Na kumaisha ya mtu kuna wakati kuna besoin ya watu ya mpya.
Ndio papa. That is true.
Parce que peut-être wa zamani ashaka kuona saa.
Yeah. Kakitu kamoya hivi. Kaboro. Hey, this is my father.
Kaa chini. Sitaki nimalize masasi na hakuna maadui.
Itawakuta kwenye biko papa.
Hapa hakuna maadui. Kama wewe ulikuwa miongoni mwa maadui, nimekuhesabu kama tu mjinga.
Uh-huh.
Sasa hapa hakuna maadui. Naamini walio hapa ni watu wanasubiri neema ya Bwana.
Amen.
Na sasa niko na declare juu ya watoto yote ya Jehova Nisi.
Avance papa.
Jehova Nisi Lubutu ibarikiwe.
Amen.
Jehova Nisi Bukavu ibarikiwe.
Amen.
Jehova Nisi Nyabiondo ibarikiwe.
Amen.
Jehova Nisi Ndosho ibarikiwe.
Amen.
Seselka ibarikiwe.
Amen.
Wabutembo wabarikiwe.
Amen.
Nairobi wabarikiwe.
Amen.
Tanzania wabarikiwe.
Amen.
Jehova Nisi Amerika ibarikiwe.
Yes, sir.
Mahali pote watoto wa Jehova Nisi wako nasema wabarikiwe.
Amen.
Na we mwenye uko hapa nasema pokea.
Napokea. Jésus, Jésus, Jésus.
Je, kwa injili hii utalala?
Hapana. Hakuna kulala. Injili tamu sana.
Mungu anaongeza vipawa katikati yetu hapa.
I receive it.
Mtaona, nasema hii kwenye madhabahu.
Aha.
Wahubiri watatoka kwenye hii madhabahu wakitikisa dunia nzima.
Yes, sir.
Na watu watajua Jehova Nisi ni kisima cha neno la Bwana na miujiza ya kipekee.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Meli ya Alexandria
Amen.
imekutokea, umeisikia wapi?
Nil part ailleurs.
Mpaka uwe hapa ili Mungu abadilishe maisha yako.
Amen.
Sema kufa sifi.
Kufa sifi mimi.
Sema tu vizuri, mi kufa sifi.
Mi kufa sifi.
Mimi naendelea kubarikiwa.
Naendelea kubarikiwa hapa.
Nitaishi maisha marefu na Mungu atanipeleka mbali zaidi.
Nitaishi maisha marefu. Na Mungu atanipeleka mbali zaidi.
Kaa chini uanze kushukuru Mungu.
Hallelujah.
Anza kushukuru Mungu na uko napiga makofi mahali ulipo ukimwambia Bwana asante kwa neema kubwa, asante kwa ishara kubwa, asante kwa ufungulivu wako.
Oh, shadala baba baba sutelebro shakarabaye nibra sotalabaya zibra tolo sakatale meheria iteleleveho sabaindelegai lutra viha sadila mande lo shalabaka.